Region is set to compete in the second edition of the Dola Super Cup in Mombasa, with the tournament winners walking away with a cash prize of 1 million shillings. The participating clubs drawn from Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River and Lamu counties will battle for top honors in the tournament, which aims to nurture football talent and empower young people by steering them away from crime and drug abuse. FKF Mombasa Branch Vice Chairperson Betty Kerubo has urged young people to focus on developing their talents as a pathway to employment, self-reliance and personal growth. The tournament kicks off on Saturday and will run for approximately 5 weeks. The runners-up will receive 500,000 shillings, while the third-placed team will take home 250,000 shillings.
Dhamini ligi za FKF. Tuko na Mombasa.
Sasa hii tutakuwa tuna timu mbili Premier League ndani ya Mombasa, ambao tutakuwa tuko na Bandari, ambao tutakuwa tuko na Mombasa United. Tumeweza kukaa na wote ili wakeze kuangalia vipaji vya watoto wetu, kwani mwaka huu ndio maana tukaamua tulete kaunti zingine za Coast Region, ambao yani tungependa katika timu zetu at least 60% wawe wachezaji wanatoka katika eneo letu la Pwani.
Napenda pia kuchukua fursa hii kupeleka ujumbe kwa mashirika yote yaliyoko Mombasa. Tunawaomba ya kwamba yale majukumu yao ya kijamii CSR wayalete kwenye michezo ili tuweze kuhakikisha ya kwamba mitaa yetu inainuka vizuri na tunajiepusha na masuala ya vigengi, masuala ya mihadarati, kwa sababu vijana ikiwa hawana jambo la kuwashughulisha ndio wanaingia katika mihadarati.
Football without integrity hakuna mahali tunaweza enda. Integrity ni must na discipline ni must. Na macoaches pia muende msome sheria vizuri, kwa sababu marefari pia wana kazi kubwa uwanjani na refari ni mwanadamu. Tusiingililie mambo ya kusema kuwa referees wameongwa, referees wanapewa pesa wanabeba timu. Hapana. Hapa kutakuwa na maskauti wengi ambao watakuwa wanaangalia wachezaji. So timu yako ikiwa indiscipline, hata kama mchezaji ni mzuri sana, hakuna mahali anaweza enda.